What's up, mambo vipi? It's a girl Milome all the way from Dar es Salaam to Mwanza. Jamani, niko Gold Crest kwa ajili ya prophetic call pamoja na mtumishi wa Mungu mimi Minister Bella Kombo. Lakini bana hakuja peke yake. As umeona update ambazo zimeonyesha tuko na watumishi wa Mungu mbalimbali, lakini besides me niko na mtumishi wa Mungu umenipendelea.
Yes.
Shalom, shalom.
Shalom.
Za wewe?
Namshukuru Mungu salama kabisa.
Pole na hongera kwa safari kwanza.
Namshukuru Mungu tumefika salama kabisa.
Mwanza unaionaje?
Mwanza ikogo vizuri miaka yote. Kwa hiyo mimi nafurahi kuwepo hapa. Yes.
Kuna kama update ambayo tumeiona kwenye mitandao ya kijamii like you are about to release EP fulani hivi. Hebu tuambie kidogo kuhusiana na hiyo EP. Na je, kwenye hiyo EP tunaweza kusikia chochote kitu jioni ya tarehe 19?
Of course, EP inaitwa Convo with Christ itatoka tarehe 21 Jumapili. Na niwaambie tu watu ambao wanakuwa wakifuatilia mziki ambao tunaufanya kwamba hiyo EP imeandaliwa kwa ajili yako wewe. Kwa hiyo mwambie rafiki yako kwamba Jumapili hii tuta release nyimbo 6 kwa mpigo. Ni audio. Na ninaamini kwamba Mungu anakwenda kugusa maisha yako kupitia EP hiyo. Yes.
Sasa tumekuuliza mtumishi, kwa sisi wa Mwanza, wakati tunaisubiri Jumapili, tuko kwenye Ijumaa sasa. Tunaweza kupata nafasi ya kusikia hata nyimbo moja ama mbili kutoka kwenye EP?
Sasa hiyo ngoja niache kuwa surprise ili mtu ambaye yuko ananisikiliza apanie kuja Ijumaa kwenye ibada.
Mtumishi wa Mungu Minister Bella Kombo naye pia yuko hapa, bila kumsahau kaka mzee wa mfumo ambaye anasababisha sauti, kila kitu kinasikika vizuri. Naomba nikae hapa hivi ili niweze kuwapata vizuri watumishi wa Mungu.
Yes. Haya basi.
Shalom, shalom.
Shalom, shalom.
Hongera kwanza kwa maandalizi mazuri sana ya ibada.
Ni moto.
Mungu ni mwema. Kuna mtu ambaye yupo anasema mimi kweli kesho nakuja, lakini yani I want Dada Bella ni convince kweli nije kwenye ibada.
Yaani mpaka hapa kama hujawa convinced, basi wewe unahitaji kuombewa. Yaani watu wote wameacha kazi zao, watumishi wa Mungu wameacha familia zao hapo, wamekuja kwa ajili yako wewe. Kwa hiyo hiyo nadhani ni moja ya sababu ambayo unatakiwa uwe convinced. Lakini sana sana hauji kumtazama Bella wala mzee wa mfumo wala mzee wa hapo, unakuja kukutana na Yesu. Kwa hiyo please make your way. Alafu ukumbi wetu sio mkubwa jamani, watu wasitegemee watakaa hapa. Hapa ni kusimama mwanzo mwisho ili watu tuingie wengi. Kwa hiyo karibuni jamani. Kesho kuanzia saa 9 alasiri tunaanza kuwasha maombi hapa.
Wako mzee wa mfumo, kwenye upande wa sound tumejipangaje kuweza kusikia ule mziki vizuri, kwa sababu tunajua nyaya kidogo tu ikicheza unatutoa uweponi.
Mi kwangu upande wangu kila kitu kiko sawa, mfumo umezingatiwa. Yani mziki utalia, vitu vitakaa, taa zitawaka, yani wategemee kuona muonekano wa tofauti na quality ya juu ambayo wameizoea sisi tukiprovide, kwa sababu ndicho tunachokifanya.
Sisi tunakwambia tu kwamba kesho kuanzia saa 9 kamili sisi tunaanza ibada hapa. Sound iko vizuri, ministers wako vizuri, ukumbi uko tayari kwa ajili yako. Ni wewe tu kuja, ni bure kabisa.
Na hakuna kiingilio. Half t-shirt, kofia kama hii, pullover 50,000, t-shirt 25,000, hizi kofia 25,000. Kwa hiyo ukihitaji tu tupigie kwa hizo namba hapo chini uje uchukue chapa.
Usisahau kuvaa dancing shoes kwa sababu hatukai. Tutasimama, tutamchezea Mungu, tutaomba, lakini tutapata ile neno la kinabii ambayo Mungu amelikusudia tuweze kulipokea.
Bella, labda ungetuambia mwisho saa ngapi? Kuna wale wako makazini.
Yaani sisi tunaanza saa 9 alasiri mpaka ambapo tutakuwa tumechoka sisi. Yaani hapa tunakesha mpaka asubuhi. Kwa hiyo watu tu wakaribie, wale wa makazini bado watawahi sana. Yaani hata wakisema wameingia hapa saa 1 bado wamewahi. Lakini tu tutaanza mapema na watumishi wa Mungu watahudumu mapema. Kwa hiyo usije ukachelewa ukakuta mtumishi wa Mungu Henry kashahudumu.
Aha.
Wahi tu, ukifika saa 9 itakuwa nzuri.
Kuna ile labda mtumishi wa Mungu labda ndo anaanza kuhudumu Enrique hapa, labda anapiga masaa yake mawili au limoja, anafata mwingine, tutaweza kutoboa kweli ama itakuweje? Ama anaweza akapiga afu tena akarudi akapanda tena, au mmearrange vipi?
Yaani hivi vitu ukishasikia prophetic, mambo huwa yanaenda kinabii zaidi. Namna ambavyo Roho Mtakatifu atatuongoza ndivyo tutakavyoenda. Nyie mnatakiwa tu muwe expectant. Kama expectant, ukijua utakutana na Mungu. Kwa namna ambavyo Mungu atatujalia kwenda basi tutaenda. Yes.